Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante. Bwana huyu anafahamika kama Masoud Kipanya, ni Mtanzania maarufu sana. Anafanya kazi nyingi, lakini kazi ambayo imempa maarufu mkubwa ni kazi ya uchoraji katuni. Sanaa ya uchoraji katuni. Ukiachilia mbali kuchora katuni, huyu jamaa anafanya kazi zifuatazo kama alivyoainisha kwenye bio yake ya Instagram. Ana followers milioni 1.9. Yeye ni pan-Africanist, ni political cartoonist, painter, animator, radio presenter, destructive mind, lakini cha mwisho ni industrialist. Yani ni mtu ambaye anapenda sana kujishughulisha na mambo ya viwandani. Ubunifu, ni mtu wa destructive mind, ni mtu sana wa fikra. Radio presenter, huyu jamaa pia ni mtangazaji pale Clouds TV. Lakini pia kama umewahi kuzishuhudia hizi aina ya katuni, sura ambaye huyu katuni ambaye ana sura kichwa chake kama cha panya hivi, masikio makubwa, jicho kubwa, basi ufahamu ya kuwa hizo katuni ndizo anazozichora Masoud Kipanya, na ni katuni ambazo zinakuwa zina weledi mkubwa sana na huwa zinahitaji fikra ya kinifu sana kuweza kuzielewa. Sasa leo tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, Masoud Kipanya ameingia kwenye rekodi kubwa ya dunia kuwa Mtanzania wa kwanza kutokea Afrika kuweza kugundua gari la kuchaji, yani gari ambalo halitumii mafuta, linatumia umeme. Sasa nataka utizame kwanza shughuli ya uzinduzi ilivyokwenda, alafu baadaye nitarudi kukupa sifa za gari hiyo.
Sawa.
Bwana, ni noma sana, na moja ya kitu kikubwa sana ambacho watu wengi wanampa sifa Masoud Kipanya ni kwamba hiyo gari yake aliyogundua, hiyo gari yake aliyotengeneza, kila kitu kimetokea hapa hapa Tanzania. Watu wengi wakifanya kama hivi, mara nyingi utakuta injini wamechukua South Africa, wamechukua Ujerumani, wamechukua Uingereza, matairi labda wamechukua Ufaransa au wamechukua wapi, lakini Masoud Kipanya hii gari yake kila kitu anachokiona hapo kimetokea hapa hapa Tanzania. Yani ni bidhaa halisi ya Kitanzania. Hivyo ni Mtanzania ambaye ameweza kutia fora na ameweza kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Ukiachilia mbali karia yake ya kuchora katuni, huyo jamaa ni mtu anajiita mind destructive, ni mtu sana wa fikra, ni mtu ambaye huwa anapenda sana kuumiza kichwa chake katika kuweza kutafuta ufumbuzi wale mambo magumu. Ni mtu ambaye alishaahidi kwamba ataweza kutengeneza kitu kipya na leo ameweza kutimiza. Sasa hii kazi ya uchoraji katuni kama unaichukulia poa, ujue huyu jamaa alishaanza kumiliki gari ya Hummer, gari ya Hummer tangu mwaka 2013 yanatembelea Hummer, na ujue jamaa huyu ana wanawake wanne, na wote anawalisha na wavisha na kila mke ana nyumba. 20 ijayo Tanzania unaiona wapi katika suala la viwanda? That's all about. Hii ni ZARO Media. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.